Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera ambaye mara nyingi huwa mnasema hatupendi sauti yake, lakini ndio anawaletea tea kama zote. Na mnajua hapa kwa Original East Media wakileta story, basi huwa wanapenda kufuatilia mwendelezo wa story. Jana tulileta story ya kuhusu Wema Sepetu na Petiman kwamba wamekwaruzana na imefikia hatua kwamba wame block each other, yani Wema amemblock Peti na Peti amemblock Wema Sepetu. Basi bwana, mwendelezo wa hiyo story ukawa mkubwa sana, make reaction za comment za watu wadau mbalimbali walisema kwamba Wema anapenda yeye tu ndo apewe attention, lakini sako inayomzunguka huwa anaipotezea. Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba she's so royal kwa watu ambao sio real friends na anakuwa unroyal kwa watu ambao ni true friend, kwa sababu kama Petiman amekuwa royal kwa Wema miaka yote zaidi ya 10 na sasa bana, Petiman ali react kwenye comment na akaandika maneno yafuatayo: nimejifunza kitu, nilikuwa ni kwenye Wolper, akasema nimejifunza kitu, wewe ni zaidi ya ndugu kwangu na kukubali sana, asante kwa yote. Nashukuru pia nimepata funzo kwa yule niliyomuona rafiki wa ukweli na kumthamini, kumbe nilikuwa nathamini mtu ambaye yeye hajui thamani, na kukubali nitakupenda milele. So Petiman alikuwa anamwambia Wolper kwamba nakukubali nitakupenda milele, yani alikimaanisha kwamba watu wengine kama Wema Sepetu ni very ungrateful. Umewapa mapenzi yote, umewaonyesha kila kitu, lakini hawajali. Na Wolper naye akawa amejibu akasema kwamba ndo hivyo tu, tujifunze kuishi nao. So baada ya hiyo, jana pia kwa kuna event nyingine ambayo ilikuwa ni Beauty Legacy. Ni event fulani ambayo mamisi wote Tanzania walijiunga kwa ajili ya kusupport charity. Of course ni event moja ambayo ilikuwa matata sana, na tuliona mtu kama Julitha Kibethe aliweza kufunika wengi, Happiness Magese ama Millen Magese naye alifunika na wote walipendeza sana. Sasa hiyo event Wema Sepetu naye alitakiwa kujitokeza, lakini Wema Sepetu hakutokea kwa kisingizio kwamba anaumwa, lakini video zikavuja Wema Sepetu akidansi akikata mauno kwenye shughuli nyingine kabisa. Kwa hiyo Wema Sepetu hakwenda kwenye harusi ya Haji kwa kusema anaumwa. Wema Sepetu hakwenda kwenye sherehe nzima ya Beauty Legacy kwa kisingizio kwamba anaumwa, na baadaye akaonekana anakata mauno. Kwa hiyo ikatrend sana mtandaoni, naona kila page ya umbea ikaposti ikasema huyu ndo alisema ni mgonjwa sana na ndio huyu anakata mauno. Basi Wema Sepetu naye akaona mbona kama vile image yangu inaharibiwa, nitaonekana kweli mi I don't care, yani sifuatilii shughuli za watu. So akakimbia kwenye peji yake na akaandika maneno haya: ni vingi vimenipita this week, ikiwemo harusi ya ndugu yangu Haji Mnara na usiku mkubwa wa Beauty Legacy 2020. Most of you know nimekuwa sipo sawa kiafya, but nashukuru Mungu naendelea vizuri kiasi. Jana also happened to be siku ya harusi ya kaka yangu which niliweza kuattend. At least vya ndugu worth think twice, maana hakuna waandishi wala spotlight. Though sio kwamba ndo nilikuwa mzima. My apologies kwa kutoweza kufika maeneo mengine, but I'm happy to see shughuli zote zimeenda salama kabisa. Hongera sana kakaangu Haji Mnara and round applause to my fellow beauty queens for making history. As for my health, like I said, I'm doing better. Nahisi nimepata homa due to the fact that I overworked myself too much at some point, and again sijaumwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo kamalaria, kafatiji, mafua, kifua vinanipiga kwa wakati mmoja. Still on my meds. Hope to get better and kicking soon. Thanks for all your prayers, nawapenda sana. And then akatagi watu waliomvalisha, akatagi watu wengine mbalimbali. Akasema msisubiri photos jamani, sikuweza hata kufanya photoshoot, kumradhi. So hiyo ilikuwa ni ujumbe wa Wema Sepetu, na kwa mara ya kwanza Wema Sepetu ameweza kujibu kwa sababu aliona kwamba inaelekea kubaya, maana ametrendi sana sana sana, ameonekana kwamba ni mtu wa aina gani ambaye shughuli za wenzie zote kuanzia msiba, kuanzia skendo ya Peti kuandika kile alichokiandika. Kwa hiyo akaonekana kwamba inamharibia image. I think management yake ikamwambia kwamba unatakiwa ujibu hizi tuhuma, maana zikikuchafua you will not be the Tanzanian sweetheart anymore. Na of course pia kuna baadhi ya timu Wema kwenye page yake wameposti, actually baadhi ya timu Wema wanasema kwamba yes, Wema is like that. Kuna wale Wema kindakindaki wengine walipata harusi na wakawa wameamua kumuinvite, but Wema Hakuweza kuonekana. So ni kitu ambacho inaonekana kwamba Wema ni mtu ambaye huwa anakwepa matukio mengi sana ya watu na huwa anawatenga. Hatujajua sababu kubwa. Nadhani kwa mimi kama Original East Media nahisi kwamba huwa anaacha watu wengine wapate the attention, kwa sababu mtu kama Wema Sepetu angeenda kwenye harusi ya Haji, watu wote wangekuwa wanampiga picha Wema tu, na mtu kama Wema pia angeenda kwenye hiyo shughuli ya Beauty Legacy, wangejaribu kumcompare na wengine wadada waliofika hapo. So I think sometime yeye kama Wema pia anakuwa anaona kama ni too much. Sometimes she just want to run away from the media, kwa sababu unaona hiyo kauli yake ya kusema kwamba harusi ya ndugu at least kulikuwa hakuna media. Kwa hiyo comparison lazima ingetokea, lazima watu wangesema kwamba Wema alipendeza zaidi ama wangesema fulani alipendeza zaidi, lakini all in all, kwa sisi kama Original East Media bado tunaendelea kucompare kwa sababu ndo kazi yetu sisi wa Mbeya. Julitha Kabetha alipendeza, Millen Magese alipendeza, lakini kwa upande wa Jackie Mengi alikuwa kawaida sana, hatukuona chochote. Lakini hey, all in all, sherehe zote zilikuwa nzuri na tunawapongeza sana, it was beautiful weekend. Lakini Wema ni kweli misiba mingi sana huonekani. Try try try, kwa sababu sisi tunaweza tukasema msiba pekee Wema tuliouona kama sio msiba wa familia yenu basi ni msiba wa marehemu Kanumba, lakini misiba ya wenzio mingi huwa wewe sio mtu wa kuhudhuria. Mpaka wakati mwingine, please hit subscribe button, notification bell na uendelee kubaki hapa hapa kwa Original East Media, sehemu ambayo ina stori zote za town. Bye bye.